Hilo hilo moja.
Mimi nina maoni yangu.
Eh.
Natamani sana mashabiki wa Simba wamuheshimu Saido Ntibazonkiza. Mashabiki wa Simba kimtazamo, kuna namna wanamkosea heshima Ntiba. Saido pale Simba alikuwa mfungaji bora, joint top scorer wa ligi yetu. Lakini ndani ya Simba msimu uliopita ndiye aliyekuwa mfungaji bora kwenye ligi. Msimu huu tunavyozungumza, hakuna mchezaji Simba aliyefunga magoli mengi ya ligi kuliko Saido Ntibazonkiza.
Okay.
Sasa kumekuwa kuna maneno mengi ya kejeli, mengine ya dhihaka kwa Saido Ntibazonkiza, mzee mzee mzee. Pamoja na huo unaoitwa uzee wake, hakuna kijana anayefikia magoli ya Saido. Yaani kwanza wamheshimu, that aside. Ya pili, hii ni kwa viongozi wa Simba.
Ndio.
Kwa ushauri tu, Saido bado kwenye ligi yetu. Ligi yetu ina wachezaji wachache sana ambao wanaweza wakakupa uhakika wa kuwa na double figures kuanzia magoli 10 na kuendelea ya ligi kwenye season. Bado hatuna wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa wa kufikisha walau magoli 10 tu ya ligi. Saido akiwa yuko fit kwa time yoyote, hata kwa dakika chache ambazo anacheza, anakupa possibility ya kufikisha magoli 10. Kwa hiyo kama wanaweza kwenda sokoni na wakampata striker aliye bora kuliko Saido, ni vizuri kumsign. Lakini ikiwapendeza wanaweza kumkeep pia Saido. Kwa sababu ukimleta mtu ambaye anaweza kukupa magoli 17 ya ligi na ukawa na Saido ambaye anaweza kukupa magoli 10, ukitoto, yani kumpata striker hapa kwenye ligi yetu ambaye anafikisha kuanzia magoli 10 ya ligi haijawahi kuwa shughuli ndogo. Yaani sasa sisi kwetu hapa striker bora anaanzia magoli 10 ya ligi.
Msimu Saido ana mabao mangapi mpaka sasa hivi?
Ana magoli 9. Baleke aliondoka na magoli 8.
Okay. Sasa kuna kitu kimoja ambacho labda niongee kuhusu Saido. Unajua tatizo la Simba ndo nilizungumzia lile, wachezaji wengi sana tegemeo. Yaani Simba ina wachezaji wachache sana tegemeo. Watani wao wana wachezaji wengi. Yaani Saido hapaswi kuwa mchezaji tegemeo. Hata Yanga Mzize sio mchezaji tegemeo, lakini mchezaji muhimu. Sasa Saido anapaswa kuwa miongoni mwa wachezaji wazuri kwenye kikosi. Yaani nikisema hivyo namaanisha leo Max kafunga bao la 10 Nzengeli. Ukihesabu magoli ya Mudathiri yanaweza yakawa 7 au mangapi. Kwa hiyo Saido Simba tatizo kwa sababu wana wachezaji wachache sana muhimu sana. Wanataka wamfanye kuwa muhimu, sio miongoni mwa wachezaji muhimu. Sijui umeelewa vizuri. Yaani anapaswa kuwa miongoni mwa wachezaji muhimu, lakini sio mchezaji muhimu pekee. Hiyo inamaanisha kwa mfano nilokutolea wa Maxi, haiwezi yani akakosekana uwanjani ukasema leo Yanga itayumba.
Yeah.
Lakini anachosema Oscar, mabao ya Saido yamekuwa muhimu kuliko mchezaji mwingine yote. Wakati kwa Yanga huyo ni mchezaji wa pili sijui kwa ufungaji wa mabao.
Yes, lakini unaona sample ni ile ile. Pale Young Africans hao ndio wachezaji wawili wana double figures. Wengine wako 7, 8, 7, 8 wako hapo.
Sasa baada hapo Oscar.
Unaelewa? Maana yake kufikisha magoli 10 kwenye ligi yetu kuna shughuli.
Na okay, na baada ya Saido nani mwingine ana mabao mengi ndio utajiuliza.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Yaani Baleke ana goli 8. Clatous Chota Chama 7.
7.
Unaona kwenye ligi. Kwa hiyo ni vizuri kwa viongozi wa Simba kwenda kuleta mshambuliaji ambaye atafunga magoli kuliko hayo ya Saido. Lakini ikiwapendeza Saido unaweza ukamkeep kwenye timu. Ukawa na mchezaji ambaye anaweza kukupa magoli 17, 18, lakini ukawa na Saido ambaye anaweza kukupa magoli 10, akakupa 12, kwa sababu huyu tayari ameonyesha consistency ya kupata hayo magoli. Of course umri wa kila mtu unakwenda, na yeye ni mchezaji.
Umeenda wa Ronaldo, sembuse wa kwake wewe.
Unanielewa? Umeenda wa Ronaldo, utakuwa wa Saido, lakini bado namba zinambeba. Yaani namba zinambeba kuliko kitu chochote. Okay, unamtukana, unamsema kwa karaha. Nitajie mchezaji wa Simba aliyefunga magoli mengi ya ligi msimu huu kuliko Saido.
Jana na leo.
Jana na leo.